People with mental illness are among persons who have tested positive with COVID-19 in Mombasa County. The two have now been isolated at the Kenya Coast Polytechnic Institute. We now want to link up with our coast-based reporter, Tobias Chanji, who will inform us on the latest on this. A very good morning to you. We well know Mombasa is a hotspot number one, and community transmission is definitely a source of concern right now. What's the latest in regards to this too?
Well, most of these persons were picked 2 weeks ago in the streets of Mombasa, and especially Old Town, and brought here at this facility where they were tested. And out of the 15 that were tested previously, 2 of them have been positive. And just behind me, there's that block where they are currently being isolated from, while the other one was tested, the 13 of them tested negative, but we understand any time from now they'll be going through the second test. But with me is the Aisha Abubakar, who's the Chief Officer, Department of Health in Mombasa County Government, maybe to just delve much, much more on this matter, especially on the bed occupancy, and if they have other plans to get other maybe people with mental illness in the streets of Mombasa.
Now, thank you. My name is Aisha Abubakar, County Chief Officer in charge of Public Health. We are here today to do a second round of tests. Initially, we started with the first cohort of 15 mentally ill people, and out of these 15, we managed to get 2 of them who turned positive. They are so far finished the 14 days of quarantine period, but we are yet to test them again to ascertain whether we will get any positivity amongst them or not.
Yeah. I understand in this facility you have beds that we've also put across. What is the bed occupancy of those that are isolated and also those that are in quarantine?
The bed occupancy for this facility is around 100 beds, and we are hoping to get, after this, once we ascertain that these ones are negative, we'll be able to come up with the second cohort of 15.
These are only 15 and 2 have tested positive. Of course, this could have been posed a danger, especially on the streets of Mombasa, if they were left just roaming around. Maybe any plans to get other from the streets?
Yeah, we have other plans of getting others because, as you all know, these people have been neglected by the society, and it is our responsibility as county government of Mombasa to take care of each and everybody living in Mombasa County. So that's when we decided to come up with this facility to take care of this kind of people.
Statistically, what is the rough estimation of people with mental illness in the Mombasa County?
The number is not actually known because most people are not coming out to say that they are mentally challenged. So we are still doing the research to see how many have been affected with this mental illness. Once we are through, we'll be able to share the statistics with you people.
Okay, then maybe lastly, are you catering for their basic needs, or do some of them have their homes or families?
Actually, most of them are coming from families. As I said earlier, it's just a matter of negligence. Most family members have neglected their relatives, and now it is upon the county government together with Mama Amina, who have come together to assist the people. We are chipping in as a county government, and Mama Amina is supporting us with human resource in terms of support staff who do the cleaning, the cooking, and the rest.
Okay. Thanks a lot. Well, that was the Chief Officer in the Department of Health, Aisha Abubakar, just explaining further, especially on the issue of these mental persons who, of course, 2 of them have been tested positive. But just allow me for 2 minutes to also engage Amina. Amina is the chairperson of the Mombasa Women Empowerment Network, and she has been the effort behind picking of these the persons with mental illness from the streets of Mombasa towards the center. Karibu katika mahojiano yetu ya KTN News. Labda kufikia sasa mna mpango wa kuleta jamaa wangapi ambao wana akili tahira katika eneo hili?
Ambao nimebakisha kule nje ni zaidi ya 100 kwa sababu sijaingia Likoni constituency, Jomvu na Changamwe. Zaidi nimeangazia Mvita na Kisauni. Kwa hivyo wako zaidi ya 100 ambao wanahitaji msaada wetu kwa sasa. Kwa vile tayari tushapata wawili ambao ni positive. That means walioko nje pia wengine wameathirika. Ndio.
Tunao hawa wakiendelea, sijui labda tu kwa manufaa ya mtazamaji wetu tuelezee tu kwa sasa wanafanya nini, tunaona uwanjani, na labda mwezaje kuanza kusikizana nao, sababu mara ya kwanza tukija hapa walikuwa ni watu ambao hawezi karibiwa.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu county government imeweza kutusaidia na daktari na nurse. Daktari Mwang'ome ambaye amekuwa akiwapatia madawa mazuri sana, na baada ya siku 3 tunapata shida siku ya kwanza tukimleta kwa sababu huwa haelewi choo, haelewi chochote. Lakini baada ya siku 3 zile dawa anazopewa, tunaanza training yetu between sisi na wao ya kuwa choo ni wapi, kwa nini mtu lazima awe msafi. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hii facility imekuwa within 2 weeks mgonjwa anaweza kwenda chooni mwenyewe na anaweza kujiweka msafi mwenyewe, na hata akitokwa na uchafu aina yoyote yeye mwenyewe anajua nguo pale atachukua na abadilishe mwenyewe. Kwa hivyo ile training inayoendelea hapa ni training nzuri sana. Hatuwachukulii kama vile hospitali zingine zinawachukulia. Tunawachukulia kwamba hawa wanahitaji mapenzi yetu zaidi. Kwa yeye kurecover haraka anataka mapenzi, hataki vita, hataki fujo. Kwa hivyo unaona wanafanya mazoezi na huwa tuko na siku ya kucheza mpira na nina wachezaji wa mpira wazuri sana.
Barcelona.
Niko na wachezaji mpira, hata nikiwatumia vile video zao wanavyocheza mpira, kweli utajua kweli niko na wachezaji. Na niko na basketballer hapa ambao wanajua kudaka mpira hata ukiwa wapi na kurusha hata ukiwa unataka uingizwe wapi. Kwa hivyo ni watu ambao wanataka kusaidiwa na wako na talent ndani yao. Kwa hivyo sasa ni vitu ambavyo tumekuja tukirealize polepole wakati tunaishi nao. Kwa hivyo sasa kila siku huwa wanafanya mazoezi, na wakitoka kwenye mazoezi kila mtu ataka vikombe vitatu vya uji. Hiyo ndio order. Tafanya mazoezi lakini kija uniwekee vikombe vitatu vya uji. Kwa hivyo kula ndo wanakula sana, kwa sababu wanasema wanahisi njaa sana kwa sababu ya madawa. Kwa hivyo hapa tuna make sure kwamba wanakula vile ambavyo wanataka. Na kuangalia sisi na hospitali zingine unakuta vile sisi tunaishi nao ni tofauti, kwa sababu sisi tunataka yeye atuambie vile anavyotaka. Ndio.
Shukrani kabisa, na bila shaka kisha kuwa wamekunywa uji wao ambao wanapenda sana, labda umeniambia vikombe vitatu. Shukrani kabisa. Well, that is the situation here at the Kenya Coast Polytechnic Institute, and as we've been told, as you can just see them behind me, most of them are even wearing face masks to make sure that they don't contract this virus, the COVID-19. Back to in studio.
Well, many thanks, Tobias Chanji, on the latest. It's truly a concerted approach, and we definitely can't shun any member of the society, irrespective of their class. Many thanks, Tobias Chanji. All right, let's take a look at